Luka Mtakatifu mlango wa 4 mstari ule wa 28 tufika mstari ule wa 30. Maandiko inasema hivi: wakajaa ghadhabu wote walikuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Naongea juu ya utapita katikati yao. Utapita katikati yao kwa sababu kuna vile ambavyo wao walikupangia wakasema kwamba ni wao ndio kusema. Wakasema ya kwamba ni wao ndio watakupangia vile itakavyoenda. Walijijua ya kwamba hakuna vile ambavyo unaweza ukaenenda wewe peke yako. Walijua wewe unawategemea, lakini Baba amenituma ili nije nikwambia kwamba hautawategemea wao, bali wewe utapita katikati yao. Haijalishi ni mambo gani ambayo umesukumwa kwayo, haijalishi ni kiwango gani ambacho watu wamekuweka kwacho, lakini kitu ambacho nimeambiwa nije nikuelezeni kwamba Baba amenituma nije nikuambia kwamba katikati ya yale majaribu uko nayo, katikati ya zile changamoto ambazo unapitia, Baba ameniambia kwamba utapita katikati ya hiyo mambo yote. Maandiko inasema ya kwamba Yesu alipokuwa katika hali ya kutembea na kufanya miujiza na kutangaza habari njema ya mbinguni, maandiko inasema ya kwamba kulikuwako na watu ambao hawakutaka kusikiliza yale maneno ambayo Yesu alikuwa anaongea. Hawakutaka kusikiliza, hawakutaka kuona yale mambo ambayo Yesu alikuwa anafanya. Maandiko inasema ya kwamba masaa ilipofika, Yesu alipokuwa akifanya mambo makubwa, walikasirika, maana maandiko inasema walijaa ghadhabu, wakamchukua ili kwamba wakamtoa nje ya mji. Nimeambiwa nije nikwambia kwamba haijalishi ni mambo gani ambayo unapitia, haijalishi umewekwa kiwango gani, haijalishi umefiksiwa upande gani, jambo ambalo niko nalo nimekuja kuambia ni kwamba mwenye wewe amenituma nije nikuelezeni kuambia kwamba haijalishi umewekwa wapi, katikati ya hiyo majaribu utapita katikati yake, katikati ya hiyo magonjwa, hiyo magonjwa haitakumaliza, utapita katikati ya hiyo magonjwa. Hakuna kitu kitakumaliza, hakuna kitu kitakugandamiza. Nimekuja kukuambia kwamba hautakwama pale wamekuweka kwa yale magonjwa, hautakufa kwa huyo ugonjwa. Baba amenituma nije nikueleze, utapita. Baba amenituma nije nitangaze, utapita. Wamefanya cha maisha yako, umekuwa na maisha ya uchungu. Baba amenituma nije nikwambie, katikati ya hiyo uchungu utapita katikati yao, katikati ya yale magonjwa utapita katikati yao, utapita katikati yao, utapita katikati yao. Wamejipanga wakajua ya kwamba ni wao watafanya kile wanataka, sio kwako. Nimekuja kukwambia hakuna kitu watafanya kwako kitakachofanikiwa. Hata waende kwa waganga, kwa hale wao maganga wao, katika mizimu yao, wakiweka jina lako, jina lako litapita katikati ya mizimu, jina lako litapita katikati ya mizimu, mambo yako yatakuwa sawa katikati ya mizimu, kazi yako itaendelea katikati ya mizimu, utapata mimba. Walisema ya kwamba hautapata mimba, katikati ya mizimu utapata mimba, utapita katikati yao ukiwa na mimba yako, utapita katikati yao. Hakuna vile ambavyo watakuzuia, hakuna vile ambavyo watakufunga wewe, wewe haufungiki.
Yao. Utapita katikati yao, utapita katikati yao, utapita katikati yao, utapita katikati yao. Watauma vidole lakini utapita. Watauma vidole lakini utapita. Watakuchimbia mashimo lakini utavuka. Utapita wewe, hautakwama kwa mitego yao, hautakwama kwa mitego yao, hautakwama. Wewe ni wa kupita, wewe ni wa kuendelea. Wamesema ya kwamba hautaendelea. Nimekuja kukwambia kuendelea, kuendelea ni sehemu yako. Utapita katikati yao, utapita katikati yao. Yesu akapelekwa, akatolewa nje ya mji. Wakasema ya kwamba mawazo yao ilikuwa ni kwamba watakapomfikisha katika ukingo watamsukuma anguke. Nimekuja kukwambia kwamba utapita, utapita. Haijalishi wamefanya kitu gani, jambo moja ninajua, utapita. Wamesema ya kwamba huyu hana mwana, huyu mwanamke hana watoto, hafai kuingia katika sherehe za watoto wetu. Nimekuja kukwambia kwamba hawajui mipango ile mwenye wewe amekupangia, hawajui ile siri ambayo Mungu amekupangia. Wakijua kwamba huna mwenye wewe ashakuweka mko laini, wakijua uwezi ukapita, mwenye wewe ashakuingiza kwa laini. Bwana Yesu akaambiwa ya kwamba akatolewa ndani ya mji, akatolewa nje, ili kwamba akasukumwe, ili kwamba akapotelee huko. Nimekuja kukuambia kwamba walisema ndoto zako hazitaendelea, walisema ya kwamba nyumba yako haitaendelea. Nimekuja kukuambia nyumba yako itaendelea, nyumba yako itasonga mbele. Katika nyumba za kufanikiwa, nyumba yako iko mojawapo. Katika kazi ya kufanikiwa, kazi yako iko ndani. Wacha wasiwasi, mimi nitaenda wapi? Wacha wasiwasi, mimi nitatembelea nani? Tembelea Yesu peke yake. Pale mahali walisema ya kwamba utaenda, Baba amenituma, Baba amenituma nije nikuambie, nije nitangaze, mtoto wa Shalo, usikate tamaa. Baba amenituma, amenielezea, nije nikuelezee, utapita. Waliziba njia, wakasema ya kwamba hautapita. Nimekuja kukuambia Baba ametangulia, Baba ametangulia, ameandaa njia, ametengeneza njia kwa ajili yako. Utapita katikati yao, utapita katikati yao. Maandiko inasema yule mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu miaka 12, maandiko inasema ya kwamba mwanamke alisonga mbele. Nimekuja kukuambia katikati ya nungunungu, katikati ya midomo mingi, katikati ya madharau, usikate tamaa. Wewe penya penya, wewe penya penya, wewe penya penya. Angalia, naambiwa wewe ukipita hawatakuona. Wewe ukipita hawatakuona, watashitukia uko ndani. Utapita katikati yao. Mwanamke mwenye kutokwa na damu, huku harufu anarusha, watu wanafunga mapua, lakini masaa ilipofika, masaa ya yule mama ilipofika, kusudi la Baba lilipofika, katikati ya watu hawakusikia harufu, katikati ya watu Huyo mama hakujulikana, alipita tu, hawakumjua, alipita tu, hawakumjua. Ndio maana Baba akanituma nije nikwambie, katikati yao utapita, katikati yao utafanikiwa, katikati yao. Walisema ni wao ndio kupeleka magari wakienda kusimama petrol station. Pia wewe na mzinga wako umeenda kusimama petrol station. Nimekuja kukuambia kwamba hakuna kitu mwanadamu atakupangia kiende kifanikiwe. Chochote mwanadamu amepanga kitaenda misi, lakini kile Baba amepanga kwako, makusudi ya Baba kukuhusu, hiyo ndiyo itafanyikiwa. Makusudi ya Baba katika maisha yako. Walisema ya kwamba hautaolewa, walisema ya kwamba hautaoa, walisema ya kwamba hautakaa kwa nyumba. Nimekuja kama nabii, nimekuja kama mtumishi wa Mungu, nije nikwambia kwamba achana na mambo ya wanadamu. Mwenye wewe amesema utafanikiwa, mwenye wewe amenituma nije nikuelezea kwamba utasonga mbele. Baba amenituma nikwambie ya kwamba wacha wasiwasi, simama imara. Wacha wasiwasi, simama imara. Jiandae kwa sababu safari bado iko, safari bado iko, safari bado iko. Mwenyewe watawapiga na upofu hawatakuona, wakisema ya kwamba hawatapita wewe, hautafanikiwa. Baba amenituma, utapita katikati ya, utapita katikati yao, utapita katikati yao, utapita katikati yao, utapita katikati yao. Wamengojea kaburi lako, kaburi kwako hakuna. Utapita katikati yao. Wamengojea kulia kwako, kwako kulia hakuna. Utapita katikati yao, utapita katikati yao. Walisema ya kwamba hautafanikiwa, walisema ya kwamba hautapata pesa. Nimekuja kukwambia utapita katikati yao, kando na mizimu yao utapita wewe, utapita wewe. Wanangojea uanguke, hautaanguka wewe. Utapita, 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 utapita. Wanangojea kilio kwa nyumba yako, wanangojea kukuanguka mbele zao, wanangojea uende uombe kwao. Watangoja sana, watangoja sana. Baba amenituma nije nikwambie, si wewe wa kuwaomba, wamekuzoea vibaya. Mara hii si wewe tena, mara hii si wewe tena, mara hii si wewe tena. Wewe uko zaidi, wewe uko zaidi. Baba amenituma. Horikayanta rekaleta lebo rika ya mama litelelelebo rika ya mama lete shetere masete. Baba amenituma, Baba amenituma. Utapita, utapita, rika ya mama rika yetelebo Rikayantelema, rikayentelema. Maandiko inasema Bartimayo yeye haoni, lakini mdomo uliitana, mdomo uliitana, Yesu mwana wa Mungu unirehemu, Yesu mwana wa Mungu unirehemu. Katikati ya watu, katikati ya umati, hata kama watu walikuwa wamemzuia asiweze kuona, asiweze kukutana na Yesu, lakini sauti yake ilimsababisha Bartimayo akakutana na Yesu. Yesu akasimama. Nimekuja kukwambia kuna watu katika nyumba hii, sauti zenu zimefanya Baba ameacha shughuli kwa sababu yako. Mbingu imekubali, imeacha shughuli ili ushughulikiwe wewe. Baba amekubali, ameacha kila kitu. Mbingu imekubali, imeweka attention. Mbingu imeweka attention. Babako amesikia kuna mtu duniani, kuna mtu kwa nyumba ya Shalom, kuna mama kwa nyumba ya Shalom, nimesikia anaitana. Kuna mzee kwa nyumba ya Shalom, nimesikia anaitana. Kuna kijana katika nyumba ya Shalom, nimesikia anaitana. Baba ameacha shughuli zote, Bartimayo kila kitu waliokuwa wanamwambia nyamaze. Masaa ilipofika, masaa ilipofika, Bartimayo akasimama. Yesu akasema, mwambie akuje. Watoto wa Shalom, Baba anakuita, Baba anakuita, Baba anakuita. Bartimayo katikati ya watu, Bartimayo alipita. Bartimayo katikati ya watu, Bartimayo alipita. Hakuna mtu wa kukuzuia, hakuna mtu wa kukuzuia. Masaa imefika, Baba amesema nikwambie njoo. Bartimayo akaambiwa mwite, mwite akuje. Wacha nikwambie kitu. Woi Mungu asante. Kuna sauti inaniambia masaa imefika. Waliokuwa wanakuzuia wanasema hautapita. Masaa wamesema mbele, wamesema hutapita, wamezuia hutaendelea. Masaa imefika, hawatasimama mbele tena. We kitu ambacho kinanishangaza, Baba ameniambia masaa imefika, watakufungulia milango, wakwambie ya kwamba njoo unaitwa, njoo unaitwa, njoo unaitwa. Tena wanasema jipe moyo, unaitwa, jipe moyo, unaitwa. Katikati yao unatokea, katikati yao unatokelezea, katikati yao utapita katikati yao, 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 utapita Nataka kusindilia, nataka kusindilia hili neno litembee kwa anga yako. Hili neno lazima itembee kwa anga yako. Baba ameniambia nirudie tena, nitarudia, maana ni mwenye wewe ameniambia nikuelezee ya kwamba hautalia tena, utapita katikati yao, utapita Katikati yao utapita, katikati yao ukiwa umebeba mtoto wako utapita, katikati yako utapita, katikati yao utapita, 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 utapita mzee, utapita mama, utapita baba, utapita baba, utapita mtoto, utapita, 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 utapita. Rikayanta retalabo rikaleta labo shantelema rikaleto beleta labo shantalala beleta leko ritalebe shantale baba rikalanta. Utapita, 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 utapita. Kwa mmoja wao, utakuwa mmoja wao. Ukienda na ndege, wao wakienda na ndege, utakuwa uko utakuwa uko ndani. Utapita, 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 utapita katikati yao, utapita. Baba ameniambia nije nikwambie, utapita katikati yao. Yesu akiwa katikati yao, maandiko inasema wamemsukuma, wamemleta mpaka mwisho wa ukingo. Wakasema ya kwamba mawazo yao ilikuwa ni kwamba wamejipanga wamrushe chini ili mambo ya Yesu isaulike. Nimeambiwa nije nikwambie, una ndoto zako, ile ndoto uliota nzuri, ukaambia watu wakasema ya kwamba watazima hiyo ndoto, haitaendelea, watazima watoto wako, hawataendelea. Nimekuja kukwambia kile Baba amepanga kukuhusu, mwanadamu hawezani nayo. Kile Baba amekusudia, mwanadamu hawezani nayo, mwanadamu hataweza. Kile Baba amepanga kwako ni lazima. Kile mwenye wewe amesema kwako ni lazima. Wamesema ya kwamba watoto wako hawatasoma. Nimekuja kukwambia watoto wako watasoma. Walisema ya kwamba mtoto wako hataenda ng'ambo. Nimekuja kukwambia mtoto wako anasoma, ataenda amalizie mbele, atamalizia Dubai, atamalizia UK, atamalizia huko mbele. Walisema ya kwamba kwako hakuna nyota. Nimekuja kusema kwako kuna nyota, kwako kuna nyota. Hiyo nyota yako hawataizima, hiyo nyota yako hawataizima, nyota ya ndoa yako hawataizima, nyota ya kazi yako hawataizima. Nimekuja kukwambia utapita, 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 utapita katikati yao, utapita katikati yao, utapita katikati yao, utapita katikati yao. Kwa biashara vikubwa utapita. Baba amefungua kile walizuia, walifunga hii njia. Baba amefungua, Baba amenituma wafanye biashara, njia imefunguka. Wahuduma, njia imefunguka, njia imefunguka, njia imefunguka. Walisema ya kwamba hiyo huduma yako hautafanyia hapa. Nimekuja kukwambia Baba amenituma hiyo hiyo huduma hapa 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 Madhabahu imekubali hapa hapa, hapa hapa, hapa hapa, hapa hapa, hapa hapa. Wamekuombea kinyume, wakasema tushikane mikono, huyu haendi mbali, tushikane mikono. Wakaomba kinyume, huyu hataenda mbali, huyu atakwama hapa, huyu haendi popote. Maana umekaribishwa na mzee, umepokelewa na Pastor Mteke, umepokelewa na Mama J, umepokelewa na mzee. Wakasema ya kwamba tuombe afukuzwe, tuombe afukuzwe. Nimekuja kukuambia hautafukuzwa. Badala ya yale maombi fanye kazi, badala ya yale maombi fanye kazi, wanangojea ufukuzwe. Walijinyima wakafunga, wakamfunga huyu mama asisongee pa Reverend Mteke, asisongee Mama J. Tunamfunga, tunamfukuza. Hivyo wakifunga wakikufukuza, ndio njia moja naye Baba naye mbinguni anafungua, anasema mumesema mnamfukuza, mimi ndio ninamleta. Baba amesema ya kwamba amekuleta hapa hapa, amekuleta hapa hapa, njia zako hapa hapa, watafunga sana. Baba amenituma, imefunguliwa. Vile wanakupiga, Baba naye anakupandua. Usipigane kwako utaniona bure, lakini kwa mwenye mimi amenifanyia hivi. Wamesema huyu Eric simpendi, huyu Eric takataka. Ni mwanadamu amesema, mwenye wewe amefanya hivi. Na ni vile watu hawajuangi. Ukinipiga sana, nikikutandika sana, na wewe mwenye wewe naye anakuja anasema, mwanangu, wamekupiga lakini nimekuchagua. Anajifanya sana ni kwa sababu mwenye yeye amemfanyia hivi. Na mwenye wewe ashakufanyia hivi, wakupige sana. Kwanza mimi napenda tandika sana huyu mama, nyorosha sana, maana ukininyorosha mwenye mimi nami ananiunda polepole, ananipitisha. Unakuacha hapo, mimi ninaenda, ninakuacha hapo, mimi ninasonga, ninakuacha hapo, mimi ninaendelea, mimi ninaenda, mimi ninaenda. Utaumia sana, maana mwenye mimi amesema ya kwamba unipige usinipige, nitapita. Usisikie ati unaweza ukasikia mtu kama hata Mama Jackie. Mama Jackie pia ananipiga. Atakupiga maana ni mwanadamu. Na tena amepagawa. Na kisha pagawa, kuna kitu nimeambiwa, ni mpaka utengenezewe mawe, upurwe, ndio hiyo itakusongesha. Nikikupiga ya kwanza, ni ukipigwa ya pili, nikikupiga ya tatu, ni ngazi na kupandisha, my friend.
Ni ngazi nimepanda. Ukinigonga tena ni ngazi ninapanda. Baadaye utanipata niko juu. Baadaye, badala ya mimi nikuangalie, badala ya wewe uniangalie hivi, ni mimi ndio nitakuangalia hivi. Ni kwa sababu ulinisaidia sana, ulinisaidia sana. Endelea kunigonga ili niende. Endelea ili niende. Endelea, endelea. Ah! Juzi watoto wangu wakaniambia, lakini mama, wewe uliumbwa na roho gani? Nikauliza kwa nini? Mama, unaweza ukanyoroshwa na watu, unasemwa vizuri, lakini ukikutana na huyo mtu haumuonyeshi reality. Kaambia hapana, si kazi yangu, si kazi yangu hiyo. Kazi yangu najua mahali ninaendanga. Kazi yangu ni kutafuta mahali. Baba akijapa akisema ya kwamba piga sauti yako kwa Mungu, paza sauti yako kwa Mungu, mimi naenda magotini, tunapiga nduru kama wajinga. Mtu mwingine akasema ya kwamba ukiwa kanisani wacha kulialia kama mjinga. Nitalia mimi, nitalia mimi, nitalia mimi, nitalia mimi, nitalia sana, maana kwangu mimi nampa babangu ibada. Kama wewe ni ofisa, kwangu mimi na hiyo mamlaka nainamisha chini, namwambia mwenye mimi nimeinama, nimeinama, nimeinama. Mwenye mimi namwambia Baba tutapita katikati yao, tutapita katikati yao. Wale wanapiga kelele, Waisraeli walipoona Wamisri waligeuka wakaachana na safari. Mimi nimekuja kukwambia achana na wale wa Misri wenye kupiga panganga, achana hao ni wa Misri. Wewe endelea mbele, wewe endelea mbele, wewe endelea mbele. Mwenye wewe amesema, wewe endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele. Baba akaimba akasema, nipeleke mbele, nipeleke mbele. Huyu mzee alikuwa amenyoroshwa kisawasawa, hata kama hakutuambia maana ya hiyo wimbo ilikuwa inamaanisha nini, kwa nini ameimba. Which means alikuwa amenyoroshwa na akaona mahali ambapo anaweza akasaidika ni huyu Mungu tu amwambia ampeleke mbele. Leo hii katikati ya maadui zake alipita katikati yao, Baba mwenye yeye akamweka hapa juu. Ndio maana nimekuja kukuambia, wacha wasiwasi, wacha wasiwasi, wacha kulia na kunungunika, nitakuwa mgeni wa nani? Wacha wasiwasi, wacha wasiwasi. Wenye kukupiga wachana na wao, wenye wanakuroga achana na wao. Hiyo urogi wao, ile uchawi wao itawakula, itawakula. Itawakula. Maana kuna siri nitakwambia. Mchawi anapofanya uchawi wake na hiyo uchawi ikose kukupata, huwa haiendangi mahali, kwa sababu ishaenda imekutana na mwamba. Hiyo uchawi hata haiambii back. Inajua yenyewe, kwa sababu haijakupata mahali walikuweka, inarudingi kwa wenyewe.
So ukiona mtu alikuwa akikupiga na amefika mahali network haisomi, anakaa kama kibonzo, jua kila alikutakia wewe kimemkula. Ulipangiwa njama ili kwamba utolewe kwa hiyo ofisi, ili ufutwe kazi, uhangaike. Hawakujua unaendanga wapi wewe. Tumekuwa hapa na siku za kubomoa bomoa na kuharibu. Saa hii tunajenga. Mwenye alikuwa anafikiria ndiye anakubomoa, kwa sababu wewe uligundua siri. Tunakuja hapa tunabomoa, baba anasema bomoa, tunabomoa, rarua, tunararua. Na kwa sababu ile vitu alikuwa anakutafuta kwavyo havikupati wewe badala ya wewe ufutwe kazi, unainuliwa kiwango cha juu. Mtu ambaye hata ulikuwa hujui kupeleka gari, mtu ambaye ulikuwa hata uelewi hata pikipiki inapigwa start vipi, lakini kwa sababu yule mtu alikusaidia kupanda kiwango, alikusaidia kukunyorosha, akakutengenezea njia. Alijua anatengeneza njia yake. Kazi yake ilikuwa ni kufyeka, akafyeka, akafyeka, anafyeka yake ya kupita, kumbe anakufyekea mtoto wa badala ya yeye apite, amefyekea mama wa Shalom. Mama wa Shalom, na kuundwa aliundwa, figa alipewa, masaa ikifika ameinuliwa kiwango, akitembea mwenye yeye anajua, that's my daughter, that's my son, that's my son. Ni kwa sababu adui wako alijifanya ya kwamba anakumaliza, hakujua anajimaliza yeye. Ndio maana maandiko imeniambia, Baba akanituma nije nikwambia kwamba utapita katikati yao. Wale watu wangelijua wanadili na Yesu mwana wa Mungu, wangeamini hiyo, wangepata baraka. Lakini sasa jambo la kushangaza ni kwamba walimtoa ndani, wakamleta nje, wakamweka katika ukingo, tayari kumaliza ndoto ya Mungu vile Mungu alikuwa anataka ifanyike duniani. Wanataka kumaliza. Na sinaona sauti inaniambia kwamba hata Yesu alipopita katikati yao hawakumjua kwamba amepita. Nadhani masaa walipokuwa Yesu ashaenda, wakikutuka wako peke yao. Hivyo hivyo ndivyo nimekuja kukuambia. Wakifikiria kwamba ndio sasa masaa, wakingojea kwamba sasa kesho unaingia kaburini, kesho wewe unazima, kesho utapigwa na gari, kesho utapatikana na ajali. Wakingojea upatikane na ajali, wakingojea wewe uingie kwa kifo, wakingojea wewe uingie kaburini. Badala ya wewe uingie kaburini, wanakuona unapita, wanakuona unapita, wanakuona unaendelea, wanakuona kwa ndege, wanakuona mahali walikuwa wanaenda, wao hawaendi tena, ni wewe ndio unaenda. Wewe ulikuwa unaenda kuwaomba, si wewe unaenda kuomba tena. Mambo yamebadilika, mambo yamebadilika. Ndio maana Baba akanituma nije nikwambia kwamba utapita katikati yao. Masaa ya kupita katikati yao imefika, imefika. Uchawi wao, mizimu kwa ajili yako wewe, mizimu haisomi tena. Mizimu yao imekataa, network imekataa, network yao imekataa kusoma. Vioo vyao badala wa kuone wewe, vioo vyao wanajiona wenyewe, wanajiona wenyewe. Kwa yale mashimo walikuwa wamekuchimbia, wanakiangalia, wanafikiria kwamba uko hapo, kumbe wewe hauko. Wewe ulitolewa kitambo, ni watoto wao ndio wamewekwa hapo.
Watoto wako hawatazima wewe. Watoto wako ni wa kwenda majuu. Wamesema watoto wako ya kwamba mtoto wako hataendelea, mtoto wako hatasoma university. Wacha nikwambie, baba amenituma. Mtoto wako hatasoma university ya hapa. Mtoto wako anaenda university za nje. Watoto wako wanaenda nje. Watoto wako wanaenda nje. Kazi za watoto wako hata ziko Kenya, ziko huko nje. Nimesema ya kwamba vitu vyako si vya hapa chini, ni vya hapa. Nimenyamaza, nikupe nafasi mwambie Mungu kwa yale maneno ambayo haya madhabahu imesema kukuhusu. Nilikuwa nakupatia nafasi kidogo ili kwamba utasemaje kuhusu hiyo maneno madhabahu imeongea na wewe. Utasema kitu gani kuhusu hayo madhabahu? Madhabahu imekuongelesha namna gani? Wewe unasema hiyo madhabahu iko vipi? Wewe unasemaje kuhusu hiyo kitu madhabahu imesema kwako? Angalia vile madhabahu imesema. Angalia vile madhabahu imekuongelesha. Wewe unasema kitu gani? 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 Wewe unaongeaje? Wewe unafikiria nini? Wewe unasema kitu gani? Wewe unasemaje kuhusu hiyo madhabahu? Wewe unasemaje kuhusu hiyo madhabahu? Wewe unasemaje kuhusu hiyo maneno Mungu ameongea? Wewe unaongeaje? Wewe umefikiriaje? Sikia ile maneno imesemekana. Sikia vile Mungu ametumana. Mungu amesema kitu gani kukuhusu? Wewe unasema kitu gani? Wewe unaongeaje? Wewe unasema namna gani? Wewe unasemaje? Rikayamaletelebo. Rikayentelebo. Rikayamamalete. Rikayamamoleto. Rikayanteleboya. Rikayamamasete. Oritele popolika. Rikaya mamolete. Ritalabo shetele mazeka. Rikaya masetelebo. Waliwaza ungekuwa uko kaburini leo. Walikuwa wamewaza ungekuwa uko kaburini leo, ungekuwa umezimika leo. Kama si Mungu kukusaidia, haungekuwa leo hii. Walitaka uwe na aibu. Kama si Mungu kusimama, aibu ingekupata leo. Aibu ingekupata leo. Aibu ingekupata leo. Lakini angalia Baba. Baba amesema ya kwamba utapita katikati yao, katikati ya aibu. Utapita katikati ya hiyo aibu. Hautakuwa wa aibu tena. Hautakuwa wa aibu tena. Kayantalabo shatelema rikaya mama rikayentele letelema rikaya mama. Kimbia na sadaka yako. Chukua sadaka yako ambao unasema ya kwamba hiyo neno madhabahu imeongea na mimi, hiyo neno lazima litendeke kwangu. Chukua sadaka yako, kimbia nayo kwa madhabahu ambao unasema ya kwamba hiyo neno nabii ameongea lazima kwangu litafanyika. Kimbia na sadaka yako kwa madhabahu. Kimbia tu na sadaka yako kwa madhabahu ya kuweka muhuri ya kusema ya kwamba vile madhabahu imeongea, hiyo neno madhabahu imesema kunihusu, hiyo neno lazima litendeke. Hiyo neno lazima lifanyike kwangu. Lazima madhabahu ifanye kazi kwangu. Njoo na sadaka yako ambayo unasema ya kwamba nitapita katikati yao. Lazima nipite katikati yao, katikati ya wachawi lazima nipite. Njoo na sadaka yako. Kimbia na sadaka yako ambayo unasema lazima nipite katikati yao, katikati ya waganga, katikati ya devil worshiper, katikati ya madevil worshiper, katikati ya wachawi, lazima nipite katikati yao.
Lazima nipite. Njoo na sadaka yako. Njoo na sadaka yako. Maana ya hiyo sadaka yako umekubali. Umekubali la neno madhabahu imesema. Rikaya mama. Letele bose telema. Rikaya mama. Shentele aborika. Ritala bosika ye mama. Rikayentala. Asante. Naomba tukasimame sisi wote kwa miguu yetu. Neema imejaa katika hii nyumba. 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 Nataka nitahesabu mara ya kwanza. Ninapoenda kumalizia, nitahesabu mara ya kwanza. Nikinapohesabu mara ya kwanza, wewe utaita jina la Yesu. Utapaza sauti Bartimayo wa leo. Utapaza sauti yako juu, ukaitane jina la Yesu. Na hilo jina la Yesu, neema ya mbali iko katika hiyo jina. Neema ambayo iko katika hiyo jina, hiyo neema itakuinua juu. Hiyo neema itakuinua juu. Utatoka na hiyo neema. Unapoenda katikati ya maadui zako, utakuwa unapita katikati yao na hawatakuona wala hawatakuzuia, maana hiyo neema ya hiyo jina itakuwa iko juu yako. Rikayantala bosantalama rikayamama shantele borika. Naenda kuhesabu mara ya kwanza, nitahesabu mpaka mara ya saba. Nikihesabu mara ya kwanza, wewe unaita na Yesu. Piga sauti yako sana, ita kwa sauti yako, maana Bartimayo hakuzuiliwa, hakukubali kuzuilia. Alikataa akasema, hii ni mara yangu, mara hii lazima nione. Na wewe leo mara hii lazima upite katikati yao. Walisema huna pesa, lazima upite katikati yao, maana wewe ni tajiri mkubwa. Wewe ni mtu ambaye unaenda kupeleka magari. Wewe ni dereva wa gari kubwa. Wewe ni dereva wa kwenda mbali. Wewe kazi yako ni kubwa. Hiyo neema itakuongoza, hiyo jina la Yesu itakusaidia. Jiandae sasa. Nasikia neema. Nasikia neema. Neema imejaa katika nyumba hii. Utakapohesabu mara ya kwanza, utaita jina la Yesu na utahisi. Ukubali. Ukubali twende na wewe. Ukubali nikuingize kwa hiyo anga. Kuna mahali nataka kukutoa kukuingiza. Kuna mahali nimeona, kuna mahali Mungu amefungua. Ukikubali twende hapo mimi na wewe. Ukikubali nikupeleke. Kuna mahali nataka nikupasulie kidogo tu. Utakutana na Mungu. Utakutana na chenye wewe unataka. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Aya, ndio hiyo imekubali. Hapo mahali nilikuwa nataka nikuingize, pamekubalika, pamefunguka, pamefunguka. Kuna vitu naviona hapo, kuna watu naona mtu naenda. Usiogope, usiogope, twende, niko hapa na wewe nakusaidia. Mara ya sita. Aya, aya ndio hiyo, aya ndio hiyo, aya ndio hiyo. Mara ya saba. Aya, twende, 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 twende. Twende, imekubalika. Twende.
Rina mama letelebo. Angalia ndio hiyo, angalia ndio hiyo, angalia ndio hiyo. Mtu wa kwanza, angalia ndio hiyo, angalia ndio hiyo, neema ndio hiyo, neema. Letelebo rikayama letelebo oleko masentele rikayama letelebo rikayente rikayamase oletelebo rikayama olatele rikayama rikayante babolete. Ni wewe tu Baba Mungu, ni wewe tu unatosha, ni wewe tu Baba Mungu, ni wewe tu unatosha, ni wewe tu Baba Mungu, ni wewe tu unaweza. Asante Holikaya kaya mama lete shetelebo kayama. Asante, asante Bwana, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante Baba, asante, asante Bwana, asante. Katika nyumba hii neema imekuja. Asante. Angalia nguvu za Mungu zimekuja, nguvu za Mungu zinakuja, nguvu za Mungu ambazo zitakusaidia. Ile neema ya Mungu ambayo itakusaidia wewe, ambayo itakupitisha katikati yao. Angalia hiyo neema, ndio hiyo neema hii uende naye kazini kwako, neema hii uende naye kazini kwako. Angalia na angalia naleta kwako, angalia ndio hiyo naileta kwako, angalia naleta hiyo neema kwako, angalia naleta neema kwako, angalia naleta hiyo neema kwako. Kuna watu wanahitaji magari, kuna watu wanahitaji maploti, kuna watu wanahitaji pesa, kuna watu wanahitaji kazi, kuna watu wanahitaji wainuliwe kiwango cha kazi, kuna watu wanahitaji kiwango kingine, kuna watu wanapewa promotion, kuna watu wanapewa promotion. Angalia, angalia ndio hiyo, angalia neema ndio hiyo, angalia neema ndio hiyo, angalia neema ndio hiyo, angalia ninaachilia, angalia ninaachilia, angalia ninaachilia, angalia ninaachilia, angalia ninaachilia. Yule anakubali, yule ako tayari, yule ako tayari, yule ako tayari, yule ako tayari, pokea. Mara ya pili, pokea. Mara ya tatu, pokea. Enda kwa hiyo nguvu. Mungu akutetee, Mungu akupiganie katika jina la Yesu Kristo.